Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nipende kukukaribisha tena kwenye darasa letu la kiroho. Karibishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako, mwambie mwalimu yuko hewani muda huu. Haleluya, haleluya. Karibisha jirani yako, karibisha ndugu, mkaribishe jamaa, mkaribishe rafiki. Share ujumbe, ushare ujumbe kwa ndugu zako na rafiki zako. Ni risala ya kiroho, kapate maarifa ya kiroho kwa pamoja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na somo letu la itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Tunaitambua nafsi yetu na tunaikomboa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tumekwisha kuanza kuangalia kipengele kinachounda nafsi yetu ambayo ni macho ya kiroho na masikio ya kiroho. Macho ya nafsi yako na masikio ya nafsi yako. Haleluya. Macho ya nafsi yako na masikio ya nafsi yako. Tunakomboa macho yaliyofungwa na nguvu za giza, yaliyoibiwa, yanayotumiwa na adui shetani. Macho ndio tunayakomboa ili yakatumike katika nuru, yakatumika katika Kristo. Macho yakazione baraka na fursa, masikio yakasikie neno la Mungu, masikio yakasikilize maelekezo kutoka mbinguni, yakasikilize neno la Mungu, yakaelewe. Haleluya. Sio mtu anatoka ng'ambo anakuja kwenye eneo lako anafanikiwa, anaona fursa, wewe hauoni, macho yako yamefungwa. Haleluya. Ni nani aliyemtumishi? Jana tuliona kwenye kitabu cha Isaya 48 kuanzia mstari wa 18 pale. Anasema ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Ni nani aliye kiziwi ila mtumwa wangu? Kwa sababu gani? Macho yakifungwa unakuwa kipofu, ila unaona. Unaona kwa nje nje, ila kwa jinsi ya ndani huoni. Au macho yako yakifungwa au yakitumiwa na maadui, unaona kitu ni jambo jema, lipo jambo lionekanalo jema katika macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Unaona jambo ni jema, ila kwenye ulimwengu wa roho ni baya. Unamwona mtu amenawili, kumbe ni mbaya. Unaona eneo ni zuri, kumbe ni baya. Ilimtokea Lutu. Lutu aliinua macho yake akaona bonde la Sodoma na Gomora lina maji, lina bustani nzuri, limesheheni uzuri, akasema ndo hapa. Lakini macho yake ya kiroho hayakuona kwamba ule mji ni mchafu, ule mji baada ya muda utakuja kuangamizwa, kupigwa kiberiti na moto. Hakuona hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu ukimwona mtu muangalie kwa jicho la tatu, ambao ni uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa neno la Mungu. Mtu muangalie katika jicho la tatu. Kuna kauli za mtaani wanasema, ili jambo liangalie katika jicho la tatu. Jicho la tatu sasa kama lijafunguliwa muoni. Huyu binti muangalie katika jicho la tatu. Huyu kijana muangalie katika jicho la tatu. Haya matatizo unayopitia yaangalie katika jicho la tatu. Sasa katika jicho la tatu wengine wanaenda kwa waganga, ili mganga, niangalizie mambo yangu, niangalizie biashara zangu, wateja waje. Ni kwa sababu gani? Ana macho ya kiroho yamefungwa, ndio maana anaenda kwa waganga. Niangalizie biashara zangu, niangalizie mambo yangu, anaenda kwa mganga. Kwa sababu gani? Ana Yesu, ana maarifa ya kiroho. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hivyo basi unatakiwa ukiingia ndani ya Yesu, ukampokea Yesu, tafuta maarifa, tafuta jicho la tatu ambalo ni neno la Mungu, na ufunguliwe jicho lako, ukombozi wa nafsi wa jicho lako na masikio yako. Hebu tuangalie kitabu cha, kabla hatujafika mbali, nimkaribishe Roho Mtakatifu na nitakase kipindi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru Mungu wangu kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Nalitukuza jina lako na kulibariki. Ninakualika Roho Mtakatifu ukawe mwalimu mkuu, ukatutie akili na kuelewa, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tuanze na kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 15 mpaka 20. Mwanzo 21 15 mpaka 20 anasema hivi: yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akaisikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Ajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Ajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana uko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akamfumbua macho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Mungu akufungue macho ukaone kisima cha maji hapo ulipo. Mungu akakufungue macho, akakufumbue macho ya kiroho ukaone kwa jinsi ya mwili fursa iliyokuzunguka. Haleluya. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Mungu akamfumbua macho, akaona kisima cha maji. Bwana Yesu asifiwe. Kukombolewa macho, kufunguliwa macho na masikio yako. Yupo ila aone kisima cha maji. Yupo ila aoni kazi, aoni fursa, aoni biashara, aoni wateja. Bwana Yesu asifiwe. Aoni fursa. Macho yake yamefungwa, yanatumikishwa na nguvu za giza. Mambo ya kikahaba anayaona, mambo ya wizi anayaona, ila fursa zile za baraka hazioni. Utapeli anauona, namna ya kumwibia mtu na kumdhulumu anaona, ila zile baraka za kiroho, baraka kutoka kwa Mungu hazioni, anaona baraka za shetani. Mungu akufungue macho. Unahitaji ukombozi. Akili zako zimefungwa. Ukiona mtu akili zake zilizofungwa, akili zake zikitumika na shetani, anakuwa na ubunifu wa kuiba, ubunifu wa kudhulumu. Huo ubunifu ni akili za kishetani. Akili zake zinatumika kishetani, anahitaji ukombozi. Macho yakafunguliwe ukaone kisima. Huyu Mungu akamfumbua macho akaona kisima cha maji. Mungu atufumbue macho tukaone, tukaone yatupasayo, tukaone. Bwana Yesu asifiwe. Macho unayo ndio, huyu naye macho alikuwa nayo, ila yamefungwa. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Nani aliye kiziwi ila mtumwa wangu? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanzo 31 mstari wa 9 hadi wa 12. 31 Mwanzo mstari wa 9 mpaka 12 anasema hivi: hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, aliinua macho yangu, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, nikaona katika ndoto. Haleluya. Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na wana madoadoa na marakaraka maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Labani alitaka kumdhulumu.
Kumdhulumu Yakobo. Shakubaliana kuchukua mabinti zake, mahali ni kutumika miaka 7. Lakini Labani alivyoona huyu anatimiza masharti yote, wivu ukamjia, kinyongo kikamwingia, akataka kumdhulumu. Lakini katika ndoto akainua macho yake. Katika ndoto unayoyaona, picha unayoiona kwenye ndoto ni picha halisi ambayo itakuja kukupata katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kimwili. Tukio unaloliona kwenye ndoto, aidha unalijua maana yake au hujui, ni tukio halisi ambalo linaandalia kukupata. Haleluya. Huyu macho yake yakafunguliwa katika ndoto, akaelewa kwamba mbuzi ni wa madoadoa, ng'ombe. Ina maana watakuja kuoa kwake. Kwa hiyo ukiota umefiwa, hili jambo limeshaandaliwa katika ulimwengu wa roho. Ukiota jambo fulani jema kwako, limeshaandaliwa katika ulimwengu wa roho. Macho yako yanaliona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho yako ya ndoto yafunguliwe, macho yako ya kikawaida yafunguliwe, macho yako ya nafsi yafunguliwe, masikio yako ya nafsi yafunguliwe. Ukisha kumpokea Yesu, piga hatua ya ukombozi wa macho yako, ukombozi wa masikio yako, ukombozi wa akili, ukombozi wa kila jambo linalohusu nafsi yako. Upate maarifa ya kiroho, ni nini kinachounda nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Tunatambua kwenye ulimwengu wa roho kuna portion ya macho ya kiroho, kuna portion ya masikio ya kiroho, kuna pua ya kiroho. Haleluya, haleluya. Sako pase hii rabasaya ntokolira shaya zakarabasaya ndoroboshaka sita rabayanta. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usisahau kuingia YouTube na kusubscribe, kulike na kushare kwa ndugu zako. Hebu tuangalie kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 18. Haleluya, haleluya. Mchawi aliyetia leso kwenye macho yako tunafungua. Lazaro alipofufuka, Yesu aliwaambia muondoe leso, mfungue aende zake. Ukiokoka ukaacha umefungwa, upati riziki, upati fedha, upati baraka. Ndiyo umeokoka, umetoka Misri, ila vitu vyako umemwachia Farao, ng'ombe zako umemwachia Farao, ila umeokoka, ukifa unaenda mbinguni. Ila sasa una fedha una nauli ya kwenda kanisani una nauli ya kuchangia injili hauna, fedha ya kuchangia injili una, fedha ya kuchangia ujenzi wa kanisa hauna, ila umeokoka, ukifa ghafla unaenda mbinguni kwa sababu naye Yesu. Ila nyota na mali zako na nafsi zimekamatwa, roho yako inaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro njoo huku nje, akatoka nje yule aliyekufa, mfungue leso aende zake. Fungue, unatakiwa ufunguliwe. Amen. Efeso. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Efeso sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwenye ulimwengu wa roho una macho yatiwe nuru, sio giza. Yakitiwa nuru sasa utaanza kuona. Nuru ni neno la Mungu, nuru ni Mungu, nuru ni Yesu. Haleluya. Nuru ni ukombozi, kama hivi na kutia nuru. Bwana Yesu.